Akafuzu mchezaji huyu mmoja, kwa sababu kutoka East Africa unakwenda kupigana Morocco, kule kuna Waarabu washajipanga wao wanataka kuja kwenye mashindano huku. Kwa hiyo akapita nani, Suleiman Kidunda, naomba usimame. Yeye alipata uwezo, aliqualify Morocco, ndio yakamfanya aje London. Sasa tumeweka wachezaji kambini, wachezaji 10 na viongozi wao 10, tumepeleka Morocco watano, amefuzu mmoja. Na hivyo hivyo utakuta kama kwenye mchezo kama riadha vile vile kwamba wachezaji lazima afikie kiwango aje huku. Sasa sisi wachezaji tuliokuwa nao watatu wanne ndio waliofuzu, hakuna mwingine. Tuliweka wachezaji wa judo 10 pamoja nao wa ngumi, alafu tukawapeleka wachezaji wa judo kwenda katika mashindano Morocco, walikuwa na wachezaji watano, hakupita hata mmoja, hakupita hata mmoja. Hakuna mtu anazungumza hilo, hakuna mtu analizungumza kabisa, lakini wamewekwa kambini kwamba jamani, twendeni mkatafute viwango twende kwenye Olympic, wakati sio ndani yetu sisi. Tunataka wale vyama vile vinavyoshiriki vije, amini vi qualify wachezaji waliofuzu ndio sisi tuwachukue, lakini kama tupeleke wachezaji wa judo kuwaweka kambini Dar es Salaam, baada ya kambini tukawapeleka Morocco kwenye mashindano, hakupita hata mmoja, hata mmoja kupita. Ni hali ambayo ipo sasa. Hawa ni wale waliofuzu, kama alivyozungumza rais siku kwamba kidogo tumepata watu wa kuja kupeperusha bendera yetu. Tunajitahidi tuwe na wachezaji wengi. Hao wachezaji wa riadha au wa marathon, Mheshimiwa Balozi, hao wachezaji wa marathon wanatakiwa wakimbie mara 4 kwa mwaka, wakimbie marathon mara 4 kwa mwaka. Hivi sasa hivi mchezaji wa marathon hao waliokimbia jana, wengine sasa hivi wanaumwa, hali zao si mzuri, sababu kukimbia kilomita 42 ni nyingi. Kwa hiyo sasa inachotakiwa wakimbie mara 4 kwa mwaka kusudi mwili wao kae vizuri. Sasa ndugu zangu, wanapata mialiko. Mtu anakaa Arusha, anakaa wapi, anapata mwaliko, bwana njoo ukakimbie Tokyo, twende ukakimbie sijui Milano Italy, twende ukakimbie huku. Wanakwenda kwa sababu unapokwenda kushiriki kule unapata pesa. Appearance ile unapata kama dola bado nani, Mwalimu Zakaria, wanapata pesa ndio wanaendesha maisha yao hivyo. Kwa hiyo wewe hapa na mwalimu pale tulikuwa tunawaambia wakimbiaji wetu, jamani, mpiganie nchi.